Ujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani underscore TV. Na bila kupoteza wakati tunazo dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: bunge la ridhia ubia bandari, kamati ya bunge yaishauri mikataba yenye tija, wadau waunga mkono, wataka tahadhari ichukuliwe, Dr. Tulia atuma ujumbe kauli zisizo za kizalendo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yabainisha manufaa 14 kuchangia asilimia 62 katika bajeti ya serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 20. Mpango ataka familia ziepuke migogoro kulinda watoto. Habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti ya Habari Leo ni Samia amlilia mmiliki wa Precision. Habari katika ukurasa wa 4. Ruby ya Afrika yavunja rekodi mauzo New York. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni bunge limebariki lapitisha azimio la mchakato wa uwekezaji wa bandari na Dubai Port, huku likitoa tahadhari ya mikataba kama hiyo. Profesa Mbarawa afafanua hoja zilizotiliwa shaka, wadau washauri Mbowe azusha mjadala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Gazeti hili likipambwa na michango ya wabunge mbalimbali waliochangia. Lakini pia gazeti hili limeandika wadau wamshukia mbunge Ngara, wadai ni joto la uchaguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Usiyoyafahamu kuhusu mmiliki wa Precision Air ya habari katika ukurasa wa 4. Mapya mhubiri aliyenaswa akitibu wagonjwa kanisani, habari katika ukurasa wa 4. Zitto ataka nguvu uwekezaji kwenye kilimo cha pamba, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele limeandika shangwe la Yanga da, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni kanisa lilivyobambwa na tiba kwa maombi, lina wodi za nyasi na udongo, wagonjwa marufuku kwenda hospitalini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika vuta ni kuvute, Spika Mdee azimio uendeshaji bandari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wanandoa vikongwe walilia fidia nyumba kubomolewa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mfugaji adaiwa kumpiga risasi mkulima kisa mifugo kuingia shambani. Habari katika ukurasa wa 3. Samia amlilia mwanzilishi wa Precision Air. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe michezo kwenye ukurasa wake mbele limeandika mapokezi ya Yanga balaa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake wa mbele ni uamuzi wa kidemokrasia, ni kuhusu azimio la ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Dubai katika uendeshaji wa bandari. Wabunge wajadili kwa uwazi, wachuana kwa hoja, walipitisha kwa kishindo, washauri serikali namna bora ya kuendelea na mkataba wenye tija na kulinda maslahi ya taifa. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson aonyesha umahiri wa kitaaluma kwa kusimamia mjadala, aonya utovu wa nidhamu kwa rais. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Dr. Mpango ataka familia zitatue migogoro kimya kimya. Habari katika ukurasa wa 3. Faida za kunywa maji safi asubuhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Watanzania waweka rekodi kiwanda cha gesi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika upotoshaji suala la bandari wakaangwa, habari katika ukurasa wa 10. Rais Dr. Samia amlilia Shirima wa Precision Air, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari, gazeti bora lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bunge lapitisha azimio la makubaliano Tanzania na Dubai. Wabunge wawatoa hofu wananchi juu ya uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Neema ya mapato kuongeza kwa ajira na ufanisi bandari kunukia. Rais Dr. Samia, Profesa Makame Mbarawa kuwashangaza wazushi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wasichana vinara kwa maambukizi ya VVU, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nape awakosoa wanaojaribu kurudisha nyuma jitihada za Rais Samia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mongela awataka viongozi vyama vya ushirika kuacha tabia za kuanzisha migogoro, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Profesa Mbarawa ni kisiki cha mpingo, apangua hoja dhaifu za waliokuwa wakiupotosha umma sakata la DP World, asema hakuna uuzaji wala ubinafsishaji wa bandari ya Dar es Salaam. Wabunge waahidi kutoa elimu kwa wananchi juu ya faida ya uwekezaji bandarini. Amtaja Rais Samia kama mzalendo mwenye dhamira ya dhati katika kukuza uchumi wa Tanzania. Habari katika ukurasa wa pili. RC Dodoma ateta na Wamachinga, ajadiliana nao hasa changamoto za biashara kwa ujumla. Pia atoa rai kuwataka kuendelea kulipa kodi kwa serikali. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti wa Machinga limeandika Rais Mwinyi amwapisha naibu CAG Zanzibar. Nape atema nyongo bungeni akerwa na maneno ya kibaguzi kutoka kwa wanasiasa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mafuriko, Yanga yaisimamisha Dar, Morrison aliamsha Msimbazi, mastaa tukutane Mkwakwani, Mayele ampatano Saido. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yamkosa kiungo jioni, habari katika ukurasa wa 3. Sheikh Jassim aikomalia Manchester United, habari katika ukurasa wa 18. Ni Wydad au Al Ahly, Lunyamila aibuka atetea rekodi yake, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.